Msanii wa muziki wa Bongo Flava Harmonize ni kama kachagua upande hivi tayari. As you know right now, kuna maelewano ambayo sio mazuri kwa ndugu hawa. Ni ndugu wa damu kabisa, na sio tu ndugu wa damu, ni mapacha kabisa. Wamezaliwa siku moja. Namzungumzia Paul Okoye ambaye huyu ni RUDE BOY pamoja na Peter Okoye, yeye anajiita MR. P. Kuna hali ya kutofautiana, wamegombana sana hapo nyuma, wakavunja kundi kwa mara nyingine tena, na sasa hivi wanagombania wimbo wa Winning. Baada ya MR. P kuachia na kufanya vizuri, RUDE BOY anasema kwamba huo wimbo aliuandika yeye, lakini MR. P pia naye anasema aliuandika yeye. So kumekuwa na huo mvutano, yaani ni ndugu wa damu, lakini ni kama watu ambao wamekutana ukubwani. Sasa siku ya jana ilikuwa ni birthday yao. Wametimiza umri wa miaka 43, kidogo umri umesogea. Walizaliwa Novemba 18 mwaka 1981 huko nchini Nigeria. So wametimiza umri wa miaka 43. Harmonize ni kama amechagua upande hivi na yeye yuko upande wa RUDE BOY, cause wote wawili wamezaliwa kwa pamoja, na maanisha wamezaliwa tarehe moja ambayo ni tarehe 18. So angewatakia heri ya mfano siku ya kuzaliwa wasanii hao wote wawili. Lakini Harmonize ametumia ukurasa wake wa Instagram kule kwenye upande wa Insta story kuposti video inamuonyesha alikuwa nchini Nigeria akiwa na RUDE BOY, then akamtakia maisha marefu, special day, akaweka emoji ya keki na kumtakia maisha marefu RUDE BOY. So yeye inaonyesha dhahiri shairi kwamba amechagua upande wa RUDE BOY na sio upande wa MR. P au kuwapenda wote kwa pamoja. Hebu niambie wewe uko upande gani? Uko upande wa MR. P au uko upande wa Paul Okoye? Niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Kila mtu ana ndoto, ila kuzitimiza ndiyo changamoto. Nimekuja na fursa inayoweza kusaidia wewe kutimiza ndoto zako kwa urahisi kabisa. Ni kwa kutumia mtandao mpya uitwao Onasasa. Ni mtandao kama ilivyo mitandao mingine kama Instagram, Facebook, Twitter, TikTok na mingine mingi ambayo wewe unaifahamu. Ila hawa utofauti wao na hiyo mitandao mingine ni kwamba wameamua nawe mtumiaji pia unufaike, hata mtumiaji wa kawaida kabisa ambaye siye content creator. Wewe hata kama unaposti picha utakuwa unalipwa kila mwezi kwa kuposti hizo hizo picha, na vigezo vyao vya kulipa sio vigumu kama ilivyo mitandao mingine. Ukifikisha followers 5000 tu, just imagine, followers 5000 tu unaanza kulipwa. Unachotakiwa kufanya ni kuingia Play Store au App Store, search app ya Onasasa, install app ya Onasasa, fungua account, make sure kwenye kuandika ile username herufi zote zinakuwa ndogo, then usiache space, andika password yako, fungua account, then follow account yetu ya Middlesimba. Mimi nitakusaidia wewe kupata watu na nitakuelekeza pale ambapo utakwama. Ukikwama nifate mimi DM, nitakuelekeza ufanye hiki na hiki na hiki ili uweze kupata watu wengi zaidi na posti zako ziweze kuwafikia watu wengi zaidi, ujiingizie fedha nyingi kama wanavyolipwa watu wengine. Tayari wale wajanja ambao walishtukia hii fursa mapema wanaingiza mamilioni ya fedha kila mwezi. Nawe pia unaweza ukafanya hivyo kama ukichangamkia hii fursa sasa. Naomba nirudie tena, ingia Play Store au App Store, search app ya Onasasa, install your app, fungua account, kisha follow account yetu ya Middlesimba, alafu anza kupost. Ukikwama wewe ni DM tu kwenye huo huo mtandao. Umekwama wapi? Mimi nitakuelekeza ufanye hivi na hivi uweze kuwafikia watu wengi zaidi. Majina yangu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.